Taadhima, kama nikiwataja angalau basi msimame ili Mheshimiwa mgeni rasmi aweze kuwaona. Kwa heshima nianze na mwenyeji wetu Mheshimiwa Balozi Dr. Batilda Burian. Huyo ndio mkuu wetu wa mkoa wa Tanga. Sijasikia mkimpigia makofi. Hamjisikii kuwa na mkuu wenu wa mkoa? Pamoja nasi tunaye pia Mheshimiwa Patrobas Pasco Katambi Mbunge ambaye ni naibu waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Tunaye pia Mheshimiwa Husna Sekiboko Mbunge, yeye ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo. Lakini pia tunaye Comrade Rajabu Abdurrahman Abdalla, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga. Lakini pia tunaye Profesa Caroline Nombo, yeye ni katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Pamoja nasi tunaye pia Comrade Selman Sankwa, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga. Lakini pia tunaye Mheshimiwa James Kaji, mkuu wa wilaya ya Tanga. Tunakushukuru sana kwa ukarimu. Tunaye pia Mheshimiwa Gilbert Kalima, mkuu wa wilaya ya Mkinga. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao pia wawakilishi wa mabalozi wa nchi mbili tofauti ambao wameitika wito wako kuwa na wewe. Tunaye Bi Asefel Torabian, yeye ni mwakilishi wa ubalozi wa Iran hapa Tanzania. Lakini tuna Bi Mahari, ngoja niishie hapo hapo. Mahari yeye anawakilisha ubalozi wa India hapa Tanzania. Bi Mahari. Haya, lakini pia mliwaona hivi punde viongozi wetu wa dini, natambua na niombe tutambue uwepo wao. Tunaye Padre Joseph Mbena, makamu wa askofu jimbo Katoliki la Tanga. Naomba kama ukiwapungia mkono na ukasimama, angalau leo nimetoa hilo rungu la kuwasimamisha. Haya, tunaye pia Sheikh Ali Juma Luhuchu, Sheikh mkuu wa mkoa wa Tanga. Naomba angalau wakuone kwa mara nyingine. Lakini tunaye mchungaji Jeremia Mboko, mwakilishi wa CCT Tanga, yanatoka KKT. Pamoja nao tunao wawakilishi wa makatibu wakuu kutoka wizara mbalimbali. Kwa ujumla, kwa umoja wenu naomba msimame. Wawakilishi wa makatibu wakuu kutoka wizara tofauti. Lakini kwa namna ya pekee tunao wenyeviti wa mabaraza na bodi mbalimbali za taasisi. Naomba kwa umoja wao pia wapunge mkono. Wenyeviti wa mabaraza na bodi mbalimbali. Tunaye Bi Mwanaidi Kombo, kaimu mstahiki meya wa jiji la Tanga, popote alipo. Lakini tunayo kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, lakini pia na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Tanga. Walipo nitaomba wasimame pia tutambue uwepo wao. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, Tuna wakurugenzi kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini na wizara zingine, naomba wasimame pia tuwaone. Lakini kwa namna ya pekee tunao wakuu, tunao makamu wakuu. Okay. Lakini tunao makamu wakuu wa vyuo vikuu vya umma na vya binafsi, naomba wasimame waone. Makamu wakuu wa vyuo vikuu vya umma na vya binafsi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nilichomekewa jina kidogo nikajichanganya, naomba radhi kwa hilo. Mstahiki Meya anaitwa Rehema Mhina. Mstahiki Meya, tuko mjini kwako, naomba tuombe radhi kwa mara nyingine. Lakini tunao wakuu wa vyuo vya kati vya elimu ambavyo sasa naomba niwataje kwa makundi. Tuna vyuo vile ambavyo vinaratibiwa na NACTVET vyote kwa ujumla wao, wakuu wa vyuo wasimame tuwaone, vyuo vyote vile vinavyoratibiwa na NACTVET. Lakini tunao wakuu wa vyuo vya ualimu, niliwaona baadhi yao. Tuna wakuu wa vyuo vya SBC pia nao wasimame tuwaone. Lakini Mheshimiwa Waziri, tunao wadhibiti ubora wa wilaya na wakanda, naomba na wenyewe walipo wasimame tuwatambue. Mheshimiwa Waziri, tuna kwa namna ya pekee hapa tulipo, tupo katika shule ya sekondari ya Popatla, na kwa heshima tunaye mkuu wa shule ya Popatla anaitwa Katibu Siraji Magayane, popote alipo tupungie mkono na tunamshukuru sana kwa kutukaribisha. Lakini pia tunao wafadhili wetu mbalimbali, naomba kwa umoja wao wasimame popote walipo waliofadhili shughuli hii. Wapo Enabel, wapo UNICEF, WFP, NMB, Funguo Program, Airtel na Popatla pia. Kwa umoja wetu tunawashukuru sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, tunao wabunifu na wagunduzi mbalimbali ambao ndio umetoka kutembelea mabanda yao. Lakini tunao watumishi mbalimbali wa umma na wa binafsi ambao wako hapa. Wakazi wa Tanga kwa ujumla wenu, hebu naombeni mnyoshe mikono wakazi wa Tanga wote wote kabisa, isipokuwa viongozi niliowataja, wakazi wa Tanga. Lakini kama unavyoona Mheshimiwa Waziri, tunao wanafunzi wa ngazi mbalimbali, tunao wanafunzi wa vyuo vya kati, tuna wanafunzi wa sekondari. Wale wa sekondari wako wapi? Wanafunzi wa sekondari hamwezi kusimama? Mwalimu wenu mkuu hamumuoni? Ehe, msimame sasa kwa heshima mwalimu wenu mkuu. Wanafunzi wa sekondari, wanafunzi oye! Wanafunzi wa shule za msingi msimame tuwaone. Asanteni sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, tunao pia wasanii mbalimbali, pamoja nao tunao Mjomba Bendi, tunao brass band ya polisi, tunao kikundi cha Mdumange ambao ni ngoma ya asili ya Tanga, tunacho kikundi cha Msanja nacho cha asili ya Tanga. Lakini pia nimeambiwa kuna wanamuziki wa kizazi kipya, kama mpo tuwaone. Lakini pia ipo kwaya ya utumishi wa umma, na nimalizie pia tunao waandishi wa habari ambao wapo wanaendelea na shughuli zao. Mheshimiwa Waziri ambaye ni mgeni wetu rasmi, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Bado tuongeze tena makofi kwa naibu katibu mkuu. Tanga oye!
Rasmi oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho haya yamepata bahati ya kufanyika katika mkoa wa Tanga. Naomba uridhie sasa nimkaribishe mwenyeji wetu, na yeye si mwingine Mheshimiwa Balozi Dr. Batilda Burian, mkuu wa mkoa wa Tanga. Makofi mengi sana. Makofi tena mengi, wanawake oye!
Tanga oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tuna salamu zetu, tunasema Tanga lango kuu la uchumi Afrika Mashariki. Haya, Tanga lango kuu la uchumi Afrika Mashariki. Mheshimiwa mgeni rasmi, Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini mbunge, Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, lakini na manaibu wote na viongozi ambao wako hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Kamati ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Husna Sekiboko ambaye pia ni mbunge wetu wa viti maalum hapa mkoa wa Tanga, waheshimiwa wenyeviti wa kamati mbalimbali mliopo hapa, kamati za kudumu za Bunge, lakini na waheshimiwa wabunge mliopo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, Ustadh Rajab Abdulrahman, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu Profesa Caroline Nombo, na makatibu wakuu mliopo na manaibu wa katibu mkuu mliopo, ndugu zangu viongozi wa dini mliopo hapa, wakuu wa taasisi mbalimbali, wakurugenzi, waheshimiwa wakuu wa wilaya ya Tanga, Mheshimiwa Mkuu wa wilaya ya Mkinga Mheshimiwa Kilima, na viongozi mbalimbali wa makatibu tawala mliopo hapa, wakuu wa taasisi za serikali na za umma, washiriki wote mnawakilisha mashirika mbalimbali mliopo hapa, wakuu wa vyuo vikuu na wasaidizi na wa viongozi wa elimu mbalimbali, wadau wa elimu, mashirika ya kifedha, wahisani, viongozi wetu wa dini, watafiti na wabunifu, vijana wetu kutoka shule mbalimbali mliokuja hapa, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Rais Samia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwa kutujalia afya na uhai, lakini kwa kuweza kuleta wewe hapa Tanga na wote waliokuja kuonyesha maonyesho haya na kushiriki katika shughuli hii. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa afya njema na kuwezesha jambo hili likafana na ikaonekana katika ubora huu wa kimataifa. Tunasema asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Rais Samia oye! Wanawake na Samia oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama Tanga tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Amefanya makubwa sana na katika sekta zote, lakini hususan sekta ya elimu. Sisi katika fedha ambazo tumepata karibu trilioni 2 na milioni 600 tumeweza kujenga shule mpya 27, lakini vile vile vyuo vya ufundi ambavyo vingi vinaendelea katika hatua mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunazidi kumwombea Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan afya njema. Ujenzi unaoendelea uliokamilika katika bandari yetu ambaye tunategemea Mwenyezi Mungu amjalie afya aweze kuja kuizindua shilingi bilioni 429, Imewezesha sasa Tanga tunapokea meli kubwa kubwa, lakini imewezesha sasa Tanga meli zinafika zinagota mpaka mwambao mwa bahari. Ile biashara ya kutumia matishani na meli ndogo kwenda matishani na meli ndogo kwenda katikati ya bahari kubeba mizigo na kufaulisha kuja kuleta bandarini imekwisha. Kwa hivyo tunazidi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini tuna ujenzi wa barabara hii ya Pangani Saadani Bagamoyo. Ujenzi huu unaendelea na kwa hakika utakapokamilika basi itakuwa ni mkombozi kwa wenzetu kutoka kaskazini, watakuwa hawana sababu ya kupita kwenda mpaka Msata na kupita Pwani, watatoka moja kwa moja hapa mpaka Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini nitakuwa mtoa fadhila bila ya kushukuru wewe binafsi, katibu mkuu na timu nzima ya wizara kwa heshima hii kubwa mnaoipa mkoa wa Tanga kuleta maadhimisho haya ya kimataifa na kitaifa katika wiki ya taifa ya elimu, ujuzi na ubunifu. Tunajua maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika Dar es Salaam na Dodoma. Tumefurahishwa sana kwamba mmeamua sasa maonyesho haya yafanyike hapa Tanga. Tunasema asanteni sana. Naombeni makofi kwa Wizara ya Elimu. Tunaahidi kwamba maonyesho haya kama mlivyoona yalivyoanza na siku ambayo wewe unakuja kuzindua yatakuwa katika ubora huu. Tunahakikishia usalama, lakini vile vile viongozi wetu wa dini wameomba baraka hapa na baraka zimeshuka, na tuna imani katika kipindi chote cha maadhimisho ya wiki hii ya elimu, ujuzi na ubunifu mtapata pia fursa ya kuonja mionjo na vyakula vya Kitanga. Nadhani Mheshimiwa Waziri waweza kupata fursa ya kuonja vyakula vyetu vikiwemo jicho la mkemeza, lakini vile vile chapati za kurasa, maharage ya kukata na vitu mbalimbali, lakini pia ukarimu wa Wanatanga. Wewe mwenyewe umeshuhudia toka asubuhi, ukarimu ni wa kuvutia na wa kuelezewa na kuigwa maeneo mengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunaendelea kuwaomba mpate fursa pia kutembelea maeneo yetu ya vivutio. Hapa kwenda mpaka kwenye mapango ya Amani ni kama kilomita 8, lakini kwenda mpaka kwenye mradi wetu wa Chongoleani, mradi wa bomba la mafuta, na yenyewe haina umbali mkubwa, lakini yote makoroti katika vivutio vyetu vya Muheza pia ni karibu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi Wanatanga pamoja na heshima hii mliotupa, tunajua kwamba wewe binafsi unatambua historia ya elimu hapa Tanga. Katika mikoa yote ya Tanzania, Tanga ndio kitovu cha elimu. Shule ya kwanza ya taifa ilianzishwa hapa Tanga, Tanga Old School mwaka 1890, na shule hiyo sasa ndio Tanga Technical College. Lakini vile vile mwandishi wa kwanza wa vitabu kutoka Tanzania, mzaliwa wa mkoa wa Tanga, marehemu Shaban Robert. Lakini pia chuo cha kwanza cha uuguzi kilijengwa mkoa wa Tanga katika wilaya ya Umbwani Magila Nursing School. Lakini pia chuo cha kwanza cha udaktari kilijengwa hapa mkoa wa Tanga wilaya ya Lushoto, kinaitwa Bumbuli Hospital. Lakini kama isitoshe, maktaba ya kwanza Tanzania nzima ilijengwa hapa Tanga katika jiji la Tanga mwaka 1960. Tanga. Kwa hivyo, Mheshimiwa Waziri, sisi viongozi na wananchi wa mkoa wa Tanga tunajivunia sana historia hii, na wenzetu wa jiji la Tanga wameendelea kuisherehesha kuhakikisha kwamba tunaenzi historia hii kwa kuandaa maeneo ya kihistoria kwa wageni wanaopita jijini kwenda kutembelea. Mheshimiwa Waziri, katika wiki hii ya elimu, ujuzi na ubunifu itasaidia sana kuongeza hamasa ya kukuza elimu, ujuzi na matumizi.
Sayansi, teknolojia na ubunifu kwa wananchi wetu mkoa wa Tanga. Wewe binafsi umewalea watoto, watoto wetu wa Papatilale School, shule ambayo ndio shule mwenyeji wa tukio hili, hawakubaki nyuma, wameonyesha teknolojia mbalimbali ikiwemo kuwasha na kuzima taa kwa kutumia sauti kwenye simu yao, lakini vile vile wameonyesha jinsi ya kufungua ndani ndoo la taka bila kugusa kwa mkono, kwa kusogea tu karibu pale. Kwa hivyo vijana wameendelea kutumia teknolojia hii ya TEHAMA na akili mnemba au akili bandia kufanya mambo mengi makubwa, na tuna imani kwamba katika siku zijazo Tanzania itaendelea kushinda katika mashindano makubwa kufuatia shughuli hii ambayo inaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi niseme tu sisi hapa Tanga tunazo shule za msingi 1083, tuna shule za sekondari 301, lakini na shule za ufundi stadi 20 na chuo vile vile vyuo vya utafiti tunavyo vya kutosha katika sekta mbalimbali ikiwemo chuo cha kilimo, lakini vile vile chuo cha utafiti katika masuala ya mifugo, na tumepata utafiti na mafanikio makubwa sana katika sekta hiyo. Naomba tu nimalizie kwa kusema kwamba Tanga ni shwari, Tanga bango kuu la uchumi Afrika Mashariki. Tunasema Tanga raha, hakuna karaha. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi na timu yako, na tumefurahi kwamba maadhimisho haya hayatakuwa kwa mwaka mmoja. Tumetupa heshima kwamba maadhimisho haya yataendelea kwa miaka 3 mfululizo. Naombeni Wanatanga tupige makofi. Kwa hivyo kama kutakuwa na mapungufu na dosari, mwaka ujao tutaimarisha zaidi na itakuwa bora zaidi. Niwaombe na niwaelekeze wakuu wa wilaya, wakurugenzi, tutumie fursa hii, vijana wetu kwa shule mbalimbali kutoka wilaya zetu zote, wakiwemo wa Kilindi, Handeni, Korogwe, watumie fursa hii waje wajifunze. Kuna mengi sana kujifunza. Lakini kwa wazazi, hapa tuna taasisi zinaunganisha watu katika vyuo vikuu na vyuo mbalimbali hapa nchini na nje ya nchi. Tembeleeni mje muone mambo mazuri yanaendelea. Mwisho kwa kumalizia, nawashukuru sana timu nzima ya maandalizi, mmetusaidia kazi nyingi zimewapa watu wetu wa Tanga, na tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma itakayotolewa na watu wa Tanga. Lakini pia muwe huru, watu wa Tanga ni waungwana sana, waaminifu, na hata ukisahau mkoba basi watakutafuta utalii mpaka wakurejeshee. Tanga oye! Elimu safi! Rais Samia oye! Profesa Adolf Mkenda Rais oye! Katibu mkuu oye! Lakini na timu nzima ya maandalizi tunawashukuru sana na watakia kila la heri. Mheshimiwa Waziri, karibu sana na ujumbe wako hapa Tanga. Asanteni sana.
Makofi mengi sana kwa Balozi Dr. Buya, mkuu wa mkoa wa Tanga. Kuna kikundi pia cha wanawake na Samia kutoka mkoa wa Tanga wako pale sasa, nawaletea vijana wa Tanga Madini na Kassim Mganga kwa ajili ya burudani. Mheshimiwa mgeni rasmi aliyezungumza Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hivyo vitu vya Tanga ukivionja hivyo sijui kama utaondoka tena Tanga, lakini Tanga nayo ni Tanzania tu, si vibaya. Madini na Kassim Mganga, haraka haraka.
Kama ikiwa kidole kaka la ba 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 Dunia ni njia na nishapitia na nakaribia kutoka wengi wamesikia na mimi nasikia ni ngumu pia kutoka. Lakini watoto someni, lakini wema kabisa komeni, kesho Sikia nikiwadisia wengi kalia sana ina mengi dunia sitaangalia wakati utapisha kala eti Tanga kuna Mungu wapi? Mtegemee kumbe kanisani hivi niwe darasa la ngapi? Mshaisoma nusu ya Kibaki? Hey, barabara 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 barabara.
Kwa kila goti na dua, usije ikarufi, usije ikarufi karibina kikimbilia umoja ukokose ale kikimbilia umoja. Tingisha mioro, tingisha mioro. Hazifunge sana mama, utapita sana. Hawafunge sana mama, utapita sana. Kubira kubira yako maiye, ije mikononi mwako. Kubira kubira yako maiye, ije mikononi mwako. Anayetoa mama kwa kila goti na dua, anayetoa ni Mola kwa kila goti na dua. Kumbuka usije ya kukaa, usije kwa karibu na salama, ukimbilie Mungu kaokoka, ukimbilie Mungu kaokoka. Usije kwa pesa, usije karibu na salama, ukimbilie Mungu kaokoka. Ina maana piga vigelegele. Hebu tuimbe wote. Huwa subira, huwa kupenda, ukimwomba yeye afya nini mama usiwe na mapendo. Ayo mama, ayo mama, ayo mama, ayo. Piga kelele.
Makofi na mengi kwao vijana wetu wa Tanga hapa hapa kuweza kusikia.
Dr. Samia oye! Profesa Mkenda oye! Mheshimiwa Waziri wa Elimu.
Profesa Mkenda, kwa kuzingatia itifaki, viongozi wote mlioko meza kuu, wananchi wenzangu, habari za mchana. Mheshimiwa Waziri, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya na umri, lakini ametuwezesha kuhudhuria kwenye jambo hili kubwa la aina yake. Kama nilimsikia vizuri mkuu wetu wa mkoa wa Tanga alituambia kwamba jambo hili linafanyika mara nyingi, lakini mara nyingi Dodoma na Dar es Salaam, lakini kwa mara ya kwanza linafanyika Tanga kwa aina yake. Hata nafasi ambayo tumeipata kutoka mkoa wa Tanga, hata Dar es Salaam na Dodoma ambako linafanyika mara nyingi halijafanyika, kwa sababu tumeshuhudia likifanyika nafanyika, kila taasisi inafanya kivyake vyake katika wiki hii, lakini kwa mara ya kwanza taasisi zote kwenye kuadhimisha jambo hili limeanzia Tanga. Kwa hiyo mfika kwa Tanga tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri. Lakini hapa pia kama sikosei, namuona katibu mkuu wa NECTA ndugu yangu Said Ali, namuona kwa mbali bana. Yule bwana ni mtu wa Pangani, mtu wa Tanga, na ni mtu kweli kweli yule bwana. Mimi nimesoma naye kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba tukaachana. Yule mtu kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba alishika nafasi ya kwanza darasani. Kwa hiyo nchi imepata mtu kweli kweli, Mungu ampe umri tuendelee kumtumia. Mheshimiwa Waziri, kwa kuchunga muda, sisi hapa mkoa wa Tanga kiukweli hatuna la kusema na wala hatujui maneno mazuri ni kufanana shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya mengi ya kimaendeleo anatufanyia kwenye mkoa wetu wa Tanga, likiwemo swala zima la elimu. Amesema hapa rasi wangu, shule za msingi zipo mpya, lakini zipo shule za sekondari pia mpya katika maeneo ambayo yalikuwa na changamoto kubwa. Na lengo la madhumuni Mheshimiwa Rais kufanya hivi, wako watoto ambao wanatembea umbali mrefu. Kuna watoto ambao vijijini huko wanatembea kilomita 18 kwenda na kurudi kuipata shule, ima ya msingi ima ya sekondari. Kwa hiyo ambaye yuko mjini akiambiwa haya huwa anaweza kuelewa tunazungumza kitu gani, lakini ambao tuko sasa muda wote tunaona athari ya watoto hawa kutembea kwao umbali mrefu kufuata shule ni sehemu inayochangia kutofanya vizuri darasani, kwa sababu muda mwingi anaotembea kufuata shule mpaka akifika shule na masomo yakianza anakuwa ameshachoka sana. Lakini Mheshimiwa Rais anapojenga shule karibu na maeneo yetu vijijini, shule za msingi na sekondari, amekuja kujibu kiu ya Watanzania kuwapatia elimu watoto wetu. Mheshimiwa Waziri, sisi katika mkoa wa Tanga kuna watu wengi wa Tanzania wenzetu hawafahamu. Tunaposema CCM imeelekeza serikali kwa kitu anatoa elimu bila ada, wako wanaodhani kwamba ada zile hazipo wala hazilipi. Hapana, si hivyo. Kinachofanyika ni kwamba ada zile analipa Daktari Samia Suluhu Hassan kumsaidia Mtanzania hususan aliye mnyonge. Na sisi watu wa mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Rais kila mwezi anatupa bilioni 1 na milioni 300 kulipa ada za watoto wetu. Tafsiri yake kwa mwaka hapo ni zaidi ya bilioni 15 ama 18 kama sijakosea. Kwa hiyo unaona kwamba pesa hizi la Mheshimiwa Rais asingekuwa anatupa sisi hapa mkoa wa Tanga, tafsiri yake ni kwamba mtu wa kule Kikinga alipaswa achangie fedha hizi, mtu wa Lushoto alipaswa achangie fedha hizi, mtu wa Handeni alipaswa achangie fedha hizi, mtu wa kule kwetu Pangani alipaswa achangie fedha hizi, Muheza, Mkinga hata na Tanga walipaswa achangie fedha hizi. Lakini kwa kuitekeleza ilani ya CCM ya mwaka 2020 kupeleka mwaka 2025, Daktari Samia Suluhu Hassan analipa fedha hizi kuwasaidia Watanzania hususan wale wanyonge. Kwa nini Mheshimiwa Rais ameamua kuwekeza fedha nyingi katika swala zima la elimu? Mheshimiwa Rais alichukua Biblia akaiangalia, Akaona katika aya ya Biblia ipo aya inayozungumzia elimu kwamba mshike elimu usimwache ende zake. Lakini Mheshimiwa Rais alishika Qur'ani ile akaona kwamba Qur'ani imehimiza elimu. Mungu asema iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam. Mheshimiwa Rais alipoona aya hizi kwenye kitabu kitakatifu ndipo aliposema lazima tuwekeze kwenye elimu za watoto wetu, kwa sababu alitambua lau utawaachia watoto wako majumba, siku ukifariki itawapendeza majumba hayo waliokuyauza wagawane fedha, kadhalika ukiwaachia mashamba, ukiwaachia magari, ipo siku mali hizo watakuja kuuza wagawane fedha, lakini ukimwachia elimu hata kuja kukata kichwa chake na kuuza elimu ambayo ameachiwa. Asanteni sana, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Haya ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, makofi tena mengi. Kwa sasa nikaribishe mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya kudumu ya elimu, utamaduni na michezo, Mheshimiwa Husna Sekiboko wa hapa hapa Tanga. Makofi tena mengi kwake.
Tanga oye! Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Batilda Buriani, Mkuu wa Mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Ustaz Abdulrahman Rajab, mwenyekiti wetu wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Katambi, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, katibu wetu mkuu, naibu katibu mkuu, naibu meya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Tanga mjini na mkuu wa wilaya ya Mkinga, Mheshimiwa viongozi wote mlioko jukwaa kuu, timu nzima na management ya wizara na taasisi za wizara, wananchi wenzangu wa mkoa wa Tanga, assalamu alaikum. Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, haya maonyesho yamezoeleka kufanyika Dar es Salaam na Dodoma, na kwa sababu na mimi nimepata kiwewe nikadhani bado niko kule. Nataka nimshukuru sana Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ridhaa yake, kwa mapenzi yake, kwa maono yake, kwa nguvu zake, kwa utayari wake wa kuwasaidia na kuwatumikia Watanzania na hasa wananchi wa mkoa wa Tanga, alikubali maonyesho haya yafanyike Tanga. Kupitia yeye Mheshimiwa Waziri, ninakushukuru sana sana sana. Mheshimiwa Waziri, nimesimama kwa ajili ya kutoa salamu fupi za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa kamati ya Elimu, Utamaduni na Michezo ninayoiongoza. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia spika wetu Dr. Tulia Ackson, tunawapongeza sana wizara, tunaipongeza serikali kwa maonyesho haya. Ni maonyesho ambayo yamekuwa na sifa ya pekee, yamefanyika, mimi kuyashuhudia ni mwaka wa 4 mfululizo. Yamekuwa yakifana, yamekuwa na tija kubwa, yameibua vipaji vingi, yametatua changamoto mbalimbali zinazowasibu wananchi wetu kwenye maeneo mbalimbali. Lakini leo yamefanyika Tanga, yakijumuisha COSTECH kwa maana ya sayansi na teknolojia, yakijumuisha NACTVET kwa maana ya elimu ya ufundi, lakini yakijumuisha TCU kwa maana ya vyuo vya elimu ya juu, vyuo vyote na elimu kwa ujumla. Tunakushukuru na tunakupongeza sana kwa niaba ya Bunge, kwa niaba ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo. Mheshimiwa Waziri, mimi mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge nimetembelea, nimeshiriki haya maonyesho kama nilivyosema kwa mwaka wa 4 mfululizo. Nimeona wataalamu, wanafunzi, wabunifu mbalimbali wakibuni, wakiibua nyenzo mbalimbali za kutatua matatizo katika jamii yetu.
Lakini changamoto ambayo tumeiona kwa kipindi hiki chote ni bado nyenzo hizo kuonyesha kama maonyesho pekee. Bunge ambayo ni wawakilishi wa wananchi, bunge ambayo linawakilisha wananchi wa Tanzania lina shauku ya kuona yale yanayoibuliwa, nyenzo zinazoonyeshwa zinatengenezwa katika uhalisia na kwenda kutatua changamoto zinazowasibu Watanzania. Tukifika kwenye hatua hiyo, Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi, tutakuwa tumefika kwenye hatua nzuri ya sayansi na teknolojia pamoja na ubunifu katika kuleta tija kwa jamii, na mwisho wa siku tutafikia hatua ile ya kuleta mapinduzi ya viwanda, mapinduzi ya kilimo, mapinduzi ya sekta mbalimbali kwa lengo la kuboresha uchumi wa nchi yetu. Tanga oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalize kwa kusema maonyesho haya yamegusa katika nyanja ya elimu, ubunifu na ufundi, lakini sasa tumeanza kutekeleza mtaala mpya na sera iliyoboreshwa ya mwaka 2014 toleo la 2023. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, niombe serikali, mnatoa elimu sana kwa walimu, mnatoa elimu sana kwa wanafunzi, mnatoa elimu kwa wadau mbalimbali, lakini bado hamjafika kutoa elimu kwa wazazi ambao ndio wananchi wanaokwenda kuwasaidia kuwaelimisha watoto namna gani wanakwenda kutekeleza huo mtaala, hasa ule upande wa amali. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, ikikupendeza, nafasi ikiwepo, utakapofikiria kuanza kutekeleza elimu kwa upande wa wananchi, basi naomba uanze na mkoa wa Tanga. Mimi mwenyekiti wako kwanza nikushukuru sana, hakuna jambo lolote kukuomba ukanikatalia. Hata haya maonyesho, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, haya maonyesho ambayo yanafanyika leo hapa Tanga, nilimuomba Mheshimiwa Waziri nikamwambia mimi ni mwenyekiti wa kamati ambayo inasimamia wizara yako, lakini natoka mkoa wa Tanga, ikikupendeza maonyesho kama haya peleka Tanga. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri umeyaleta, najisikia fahari sana, lakini naamini maonyesho haya nyie wenyewe watu wa wizara mtaona yataleta tija kubwa, lakini kwetu sisi pia wananchi wa mkoa wa Tanga tutakuwa tumefaidika kwa kiasi kikubwa kwa namna ambavyo mnaboresha. Huko nyuma mmeonyesha, lakini hili la leo ni bao kubwa. Hongereni sana management ya West, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, mmefanya kazi nzuri, kazi kubwa. Saidieni elimu ya utekelezaji wa mitaala mpya ili tuendelee kusonga mbele, tushirikiane katika kumsaidia Dkt. Samia Suluhu Hassan kuleta maendeleo kwa Watanzania. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana, asanteni sana.
Makofi na mengi kwa mwenyekiti. Tanga oye! Mheshimiwa mgeni rasmi.
Waziri, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru wewe pamoja na uongozi wote wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa maelekezo na miongozo ambayo tunaendelea kuipata ambayo inawezesha tume yetu ya Vyuo Vikuu Tanzania kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, kazi ambayo itajionyesha katika swala zima la ushiriki wetu katika maonyesho haya. Mheshimiwa Waziri, kama utakuwa unafahamu, kuna vyuo vikuu ambavyo ni zaidi ya 30 ambavyo vinahudhuria katika maonyesho haya, na nina hakika maonyesho haya katika mabanda yao utaona ni kwa kiasi gani wanatekeleza azma nzima.
Haya, asante. Kwa niaba ya mabenki, mwakilishi kutoka benki ya NMB, huyu si mwingine Bwana Baraka Ladislaus, mkuu wa kanda kaskazini, akimwakilisha mtendaji mkuu wa benki ya NMB Bi Zaipuna. Karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, meza kuu na wageni waalikwa wote, kwa niaba ya NMB napenda kutoa shukrani za dhati kwa kupewa nafasi hii Lakini benki ya NMB kwa kutambua umuhimu wa ubunifu imeungana nanyi katika wiki hii, na kwa kuwa elimu ndiyo inachochea ubunifu, na sisi kama benki ya NMB pamoja na ufadhili tunatoa platform maalum kama benki kuwakaribisha vijana kuja kufanya ubunifu, kufanya majaribio ya ubunifu, na miradi ile tunaifadhili na inasaidia kuleta chachu ya maendeleo ya ubunifu Tanzania. Kwa hiyo kwa ufupi sana, Mheshimiwa Waziri, kwa nafasi hii tuliyopewa, tuwakaribishe vijana ambao wana bunifu mbalimbali waje kufanya majaribio yao pale benki ya NMB. Tunayo platform nzuri inaitwa NMB Sandbox ambayo inatoa nafasi ya ubunifu, nasi tuko tayari kushirikiana nanyi kama wizara kuendelea kuhakikisha kwamba ubunifu unaotolewa
Karibu Tanzania.
Asante.
unaofanyika katika nchi yetu unaleta chachu ya maendeleo ya kiuchumi. Nikushukuru tena kwa nafasi na niwakaribishe sana benki yetu ya NMB.
Kama degree. Wana vipi utakimbilia wapi?
Asanteni sana.
Makofi tena mengi. Vijana wabunifu mnakaribishwa benki ya NMB, wana kitengo maalum kwa ajili yetu.
Nikija Mwanza lazima nifike
Sasa kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Patrobas Katambi, Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu.
pale. Mamangu alisoma degree ya ualimu.
Wakati huo huo, mjomba, jiandae. Tumkaribishe kwa makofi mengi sana.
Tanga oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa lakini amekaimu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ndugu au Comrade Gilbert Kalima ambaye anamwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Yeah.
Nani?
mwenyekiti wetu
Naitwa Director Hope.
Director Hope.
wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga
Mambo ndo haya.
Kama kukiwa na issue yoyote, namba ni hiyo tu, tunafanya video production pia.
ndugu Comrade Rajab Abdurahman Abdullah, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya masuala ya elimu,
Kama unahitaji labda vifaa
Si mambo ndo haya.
michezo pamoja na utawala, Mheshimiwa Husna Sekiboko,
Na wewe karibu Tabora Polytechnic, walimu wanaotufundisha ni walimu waliomaliza pale Sauti.
Tabora nimeshaamua nimesoma pia advance.
Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Elimu, tunaye katibu pia wa Chama cha Mapinduzi hapo na naibu katibu
Unaona, wewe kusoma kabisa.
Mpaka Kanyenye nakofahamu.
mkuu, lakini waheshimiwa viongozi wote mlio meza kuu, jukwaa kuu pamoja na jukwaa kuu la pili,
Yaani kama unafahamu Kanyenye. Wewe
Huko zimekaa sawa.
na wote waalikwa, niseme tu kwa heshima, natambua itifaki ilivyotajwa awali vizuri kabisa bila kumwacha mtu yoyote kwa sababu ya muda.
Na mimi namaliza diploma mwaka huu. Habari sasa nikihitaji kwenda degree ni vyuo viwili.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu naomba kufikisha salamu za ofisi ya Waziri Mkuu
Twende UDSM au Sauti, utachagua. Ila Sauti na ina product nzuri. Yaani hata
Pale
ambaye yeye pamoja na mambo mengine anayo dhamana
walimu
kuna redio pia.
ya kusimamia masuala yote yanayohusiana na utekelezaji wa sera na sheria, lakini utekelezaji na usimamizi wa masuala ya kulinda nguvu kazi ya taifa na uendelezaji wa nguvu kazi ya taifa, masuala ya uzalendo na utaifa, lakini pia tukitambua kwamba nguvu kazi ya taifa kwa asilimia kubwa sana na kwa mujibu wa sensa inatueleza zaidi ya asilimia 34.5 ni vijana ambao
nitakutumia message.
Arusha.
wako chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, na hawa ndio wanachangia kwa zaidi ya asilimia 67 katika nguvu kazi ya taifa.
Huko juzi kulikuwa tuna kama tatu hivi
Sisi tuna Phantom 4 hapa.
Kwa hiyo muktadha huu unaturuhusu na ni muhimu kabisa kuweza kuja kufika hapa kuzungumzia
ile bado. Ile bado.
Nini?
Hii
katika siku hii ya ufunguzi wa maadhimisho ya wiki ya taifa ya kitaifa ya elimu, ujuzi na ubunifu ambayo yanafanyika leo hapa Tanga.
Hii ni cinematic.
Mheshimiwa, nikushukuru sana kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu na nifikishe salamu kwa wananchi wote wa mkoa wa Tanga. Lakini la pili, nishukuru sana kwamba lengo la maadhimisho haya ni kutoa fursa kwa ubunifu na wagunduzi, watunga sera pamoja na wadau wa maendeleo na washiriki wengine kushiriki katika juhudi za kuongeza masuala ya ujuzi, uzalishaji, lakini pia kuleta matumizi ya teknolojia.
Hii kama zile tunavyoruka live, sawa. Hii naweza nikaconnect nikaruka live. Huko juu nikaruka live.
Wote tunatambua kwamba leo dunia imeenda mbali sana katika masuala ya sayansi na teknolojia, ujuzi na uvumbuzi, na sisi pale tuna kitengo cha ukuzaji tija. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, Vijana kupitia ofisi ya Waziri Mkuu tumekuwa na mafunzo mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyafanya kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli amefanya mapinduzi makubwa katika wizara zote za sekta na wizara mama ambazo tumeangalia katika maeneo yote. Ukiangalia hasa kwenye eneo la nguvu kazi ya taifa, ni namna gani ambavyo tutakuwa na nguvu kazi ya taifa ambayo itaendana na matamanio na matarajio ya sasa ya dunia. Katika taifa letu, kama tutapuuza elimu, kama tutapuuza masuala ya ujuzi na uvumbuzi, kama tutapuuza masuala ya weledi na maarifa na ujuzi kwenye taaluma mbalimbali, manake tunajiandaa kuja kuwa watawaliwa katika mfumo ule uliokuwa kama wa kikoloni. Kwa nini? Kwa sababu leo ukizungumzia sekta ya viwanda inahitaji ubobevu, ujuzi na uvumbuzi. Ukizungumzia masuala ya usafirishaji, leo Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka zaidi ya bilioni 753 kununua ndege tatu mpya aina ya Boeing. Tunategemea kuwe na marubani. Marubani hao tunategemea watoke wakiwa Watanzania, kwa sababu tukileta kutoka nje ya nchi maanake tunawapa mshahara, lakini pia kuwalipa fedha, na hawatakuwa na uchungu sana wa mali zetu hizi. Kwa hiyo tutapoteza fedha pia za kigeni kwa sababu ya kuwalipa. Ukienda viwandani hivyo hivyo, kuna mashine za kisasa. Ukienda kwenye sekta ya afya hivyo hivyo. Na mnafahamu Mheshimiwa Profesa, nimekuwa anza kutangulia kumuita mbunge wa hapa Mheshimiwa Ummy Mwalimu, nimetangulia kuwa namuita dokta kama utani, kwa sababu amefanya vizuri katika sekta ya wizara ya afya na anafanya vizuri sana, na amekuwa muda wote, mnakumbuka, kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan anatangaza mashine za kisasa, CT scan, MRI na mashine nyingine ambazo leo hata operation, Mheshimiwa mgeni rasmi, hauhitaji kumpasua mtu tumbo tena. Ni teknolojia ambayo anaweza akafanyiwa upasuaji hata bila kupasua tumbo. Kwa maana hiyo ni utaalamu huo, ni ubobevu na ujuzi na uvumbuzi. Tumepita kwenye mabanda tumeona wapo wabobevu na wataalamu wetu wa Kitanzania ambao tunatarajia wataenda kushindanishwa, wanashindanishwa kitaifa, lakini pia baadaye watashindanishwa kikanda na kimataifa. Lazima tupate Watanzania ambao wana ujuzi na ubunifu unaotakiwa katika soko la leo la ajira. Ofisi ya Waziri Mkuu imeendelea pia kuratibu masuala ya mafunzo mbalimbali ya masuala ya mafunzo, kwa mfano wanagenzi. Tumekwisha kutoa kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan mafunzo ya wanagenzi zaidi ya Watanzania 9,593 walipata mafunzo katika mwaka wa fedha uliopita, na mwaka huu wa fedha tayari tumekwisha kuanza kuwapeleka vijana zaidi ya 6,000 kwenye vyuo mbalimbali, vingi vikiwa katika upande wako Mheshimiwa mgeni rasmi kwenye wizara yako ya elimu kule VETA, lakini pia mafunzo ya mali na ufundi na katika vyuo vingine vya watu wenye ulemavu ambavyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amevivumbua, alivifufua. Vingi tu vilikuwepo nchini ambavyo vilikuwa hoi zaidi ya 10. Kwa thamani ya fedha zaidi ya shilingi bilioni 3 amefufua vyuo vya Masiwani Tanga hapa. Nakumbuka tayari chuo kile cha watu wenye ulemavu kinafanya kazi pale Tabora, Sabasaba, lakini pia Luanzari pa Tabora, Singida Sabasaba, lakini pia Mtapika kule Mtwara na maeneo mengine. Na tunaenda kujenga vyuo vingine vya utoaji masuala ya elimu ya ujuzi na ubunifu katika mikoa ya Ruvuma, Mwanza na maeneo mengine ambapo thamani ya fedha zaidi ya shilingi bilioni 3.4 za Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan?
Tanga niseme nisiseme? Namleta kwenu Profesa Adolf Mkenda, profesa bingwa kwenye masuala ya elimu, ujuzi na ubobevu, ambaye yeye ameaminiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan aweze kuleta mapinduzi makubwa katika sekta ya elimu, na mmemwona mama ambavyo anapambana naye kuweza kuleta mabadiliko hayo. Mheshimiwa Profesa, sasa karibu uweze kuzungumza na Watanzania hawa, lakini pia wananchi wa Tanga. Karibu sana Mheshimiwa Profesa. Makofi kwake.
Elimu oye! Elimu oye!
Haya, watoto tukae chini tutulie, tumsikilize profesa sasa. Ana salamu za Samia amekuja nazo. Kaa chini, kaa chini. Ametuletea salamu.
Haya, hebu tuimbe kidogo. Sauti yangu sio nzuri sana. Tuna imani na elimu, tuna imani na elimu, tuna imani na Samia. Samia kweli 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 kweli, Samia, Samia kweli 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 kweli, Samia. Asanteni sana.
Profesa, wimbo unaimbaga mara mbili, sio mara moja, una verse mbili. Unaimba mara mbili. Naomba urudie mara pili profesa, tafadhali.
Haya, tuna imani na Samia, tuna imani na Samia. Samia kweli kweli, Samia kweli kweli, Samia kweli kweli kweli, Samia, Samia kweli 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 kweli, Samia, Samia oye! Tanga oye! Haya ndugu zangu, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Balozi Dr. Batilda Buriani, Mheshimiwa naibu waziri ndugu yangu Patrobas Katambi, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Tanga Comrade Abdurahmani Abdalla na katibu wa chama, shukuru kwa kuunga mkono. Mheshimiwa Husna Sekiboko, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo, katibu wetu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Caroline Nombo, pamoja na naibu katibu mkuu Profesa James Mdoe, wawakilishi wote wa mabalozi mlioko hapa na wawakilishi wa makatibu wakuu. Natambua uwepo wa wenyeviti wa bodi Profesa Akenya Maboko, Profesa Mlama, Profesa Kondoro. Natambua uwepo wa mkuu wetu wa wilaya, mwenyeji wetu hapa Mheshimiwa James Kage, nakushukuru sana kwa juhudi zako vile vile, na tunakukabidhi Tanga Technical School, shule ya amali, tunaomba uwe unaipitia mara kwa mara. Na mkuu wetu wa wilaya mwingine Mheshimiwa Gilbert Kailima, nawe kama nilivyokuambia, tunajenga shule inakarabatiwa kwa fedha binafsi, shule ya amali katika wilaya yako, tunakuomba uendelee kuiangalia pale Mkinga. Mstahiki naibu meya Mheshimiwa Rehema Mhina, viongozi wote walioko hapa, viongozi wetu wa dini, tunakushukuruni sana kwa taasisi mlioko hapa, mabibi na mabwana. Lakini kwa namna pekee ni watamke waliotuongoza katika shamra shamra hizi, na salamu zako ndugu yangu Mrisho Mpoto. Kwanza maua ya Mheshimiwa Rais nitamkabidhi mkuu wa mkoa, nitamuomba yakae kwenye ofisi yake, lakini nitamwandikia Mheshimiwa Rais kwamba amepewa maua anayoyastahili sana kwa sababu ya mageuzi makubwa ya elimu aliyeanzisha, anayoyasimamia na atakayeyamalizia. Sisi tunafanya kazi chini ya uongozi wake. Lakini vile vile nimefurahi sana kumwona Kasimu Mganga yuko hapa, nadhani bado yupo, na vile vile Madee, nani kamwaga maji yangu we, nauliza mnamkumbuka kijana wa Pangani. Nyie watatu mna salamu zenu baadaye, baada ya maelezo mafupi ya hotuba yangu. Ndugu zangu wote, kwanza kabisa nawashukuru wote sana kwa kuhudhuria kwa wingi katika hafla hii kubwa.
Na maonyesho yaliyofana sana. Ninazo salamu maalum kutoka kwa mbunge wa Tanga mjini na waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Alikuwa ameanza safari ya kuja, lakini bunge lina mahitaji mengi. Atakuja siku ya kilele cha sherehe hizi, lakini anawasalimu sana, anawatakia kila la heri katika shughuli hii muhimu. Na lazima nitamke kwamba ni kupitia kwa wabunge wa mkoa huu, hasa Mheshimiwa Husna Sekiboko ambaye alihimiza serikali yalete maonyesho ambayo yameunganishwa yaje kwa mara ya kwanza yafanyike Tanga, yakiunganisha aina kadhaa za maonyesho ambayo yalikuwa yanafanyika kwa namna tofauti. Nakushukuru sana Mheshimiwa Husna Sekiboko kama mwenyekiti wa kamati yetu pamoja na wabunge wote wa mkoa wa Tanga na hasa vile vile Mheshimiwa Ummy Mwalimu mbunge.
Ndugu zetu wengine wote walioko Tanga na wanaweza kuja, waje wajionee wenyewe, kwa sababu ni kawaida tunaona watu wanalalamika wakati mwingine kwamba serikali haihimizi ubunifu, haiendelezi bunifu, haiendelezi teknolojia, haiendelezi sayansi. Na mara nyingine unasikia watu wakisema kwamba wanaobuni vitu mbalimbali wanakatishwa tamaa. Ningeomba wote wanaoweza, naomba halo, naomba sana Watanzania wote wanaoweza waje watembelee mabanda haya, waone bunifu mbalimbali na waelewe kupitia mlango wa Makisafi. Kama alivyoeleza katibu mkuu, yalikuwa ni mashindano yameanzia kwenye halmashauri na madirisha yalikuwa wazi kwa wanafunzi wa ngazi zote na wananchi wa aina zote, hata wakulima kushiriki. Na hapa tunafikia wale ambao wamechujwa wanakuja kushiriki katika ngazi ya kitaifa. Naendelea kuhimiza watu wote wenye bunifu zao waendelee kujiweka tayari, kwa sababu mashindano haya na maonyesho haya yatakuwa yakifanyika kila mwaka, na kama ilivyoelezwa hapa Tanga tutafanya walao kwa miaka 3 mfululizo, walao, yani at least. Hatusemi hatuwezi kuongeza miaka mingi zaidi, lakini yatafanyika hapa Tanga. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye ubunifu wako usilalamike, fursa ipo, njoo muone. Mimi nimeangalia, nimefurahishwa sana na mambo niliyoyaona. Nimeona kwa wanafunzi wamechangamka sana. Kwa mfano wanafunzi wa hapa Popa, sio kwamba tu wanajiamini, lakini wana bunifu nzuri sana za kufurahisha na wana maelezo murwa, na kama kawaida watu wa Tanga wanajua Kiswahili vizuri sana. Hawa hata Kiingereza wanakisema vizuri sana. Hongereni sana. Natoa shukrani za dhati kwa mkuu wetu wa mkoa wa Tanga kwa kutuwezesha kufanya maandalizi haya kwa kushirikiana na ofisi yake. Tulivyoona unakuja Tanga, nakumbuka nilikwambia kwamba yapo maonyesho makubwa yanakuja, ukasema hapa upele umepata mkunaji. Na kweli tunaona kazi nzuri inayofanywa na watumishi wote wa ofisi yako kutuwezesha sisi kwenda vizuri. Wewe mwenyewe Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya hapa na viongozi wengine wote tunawashukuru sana. Shukrani za dhati nazipeleka kwa uongozi wa watendaji wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa namna ya pekee maua yake kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Caroline Nombo. Watendaji mara nyingi hawaonekani, wanafanya kazi kwa bidii zaidi, lakini ukweli kazi kubwa imefanyika. Umekuja mara kwa mara kukagua, kusimamia. Wewe Profesa na timu yako yote na kamati ya maandalizi na wakurugenzi, asanteni sana kwa kazi ambayo mmeifanya vizuri sana. Mwisho, japo sio mwisho kwa umuhimu, napenda kutoa shukrani kwa wadau wengine wote ambao wameshirikiana na sisi kwa namna moja ama nyingine, na hasa katika ufadhili, kwa kutushika mkono kuhakikisha kwamba maonyesho haya yanafanikiwa. Napenda niwataje Enabel, walikuja mwakilishi aliongea hapa. Programu ya Funguo UNDP, nimemwona ndugu yangu Amon Manyama alikuja kuongea hapa. Benki ya NMB tunawashukuru sana. Airtel najua wana banda lao hapa, Na kama tusipolitembelea leo, tutarudi kutembelea tena Airtel, UNICEF, EGA, Mbeya Cement, World Food Program, benki ya CRDB, Project Inspire. Na Project Inspire wana kampasi yao ya maonyesho ya sayansi na teknolojia hapa mjini Tanga. Maonyesho mazuri sana kwa wanafunzi. Tumetembelea, tumekuta wanafunzi wanakuja kuangalia shughuli mbalimbali. Tumewaalika wafungue kampasi kama hiyo Dodoma, ili wabunge, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanapokuja makao makuu ya mkoa waone mfano wa namna ya kuendeleza vipaji vya watoto wetu, vijana wetu, kwa kuwa na kampasi kama hiyo. Namshukuru sana mtendaji, aliniahidi atakuja na tunawasubiri sana. Tungependa siku moja tuwe na uzinduzi mkubwa sana wa kampasi kama ya Project Inspire iliyoko Dar es Salaam na hapa Tanga tuione ikiwa pale Dodoma. Nashukuru sana Amazon Web Services na Popatral School Tanga, na mkuu wa shule uko hapa, wanafunzi wako wanakutia moyo, tumewafurahia sana na kielelezo cha wanafunzi na vipaji vya wanafunzi wote walioko hapa. Wanafunzi oye! Sasa nani atasikia? Wanafunzi oye! Sasa nikisema wazee oye watapiga kelele kuliko wenyewe. Wanafunzi oye! Kwa kweli mnastahili pongezi zenu. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maadhimisho ya Wiki ya Kitaifa ya Elimu, Ujuzi na Ubunifu ni sehemu ya mikakati ya serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na kiongozi wetu, Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuongeza hamasa ya kukuza elimu, ujuzi na matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu kama nyenzo za kusaidia kutatua changamoto za kiuchumi na kijamii pamoja na kuchagiza maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla. Serikali inatambua umuhimu wa mchango mkubwa wa elimu, ujuzi na ubunifu katika kuchagiza maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Na serikali hii ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imepiga hatua kubwa katika kufikia malengo haya na kuweka msingi wa kuyaendeleza zaidi, na nitaeleza hapo baadaye kidogo. Ninaomba niruhusu nitoe mifano michache tu ya jitihada za serikali ya awamu ya sita katika kuendeleza elimu na ujuzi hapa nchini. Namba moja, kama mnavyofahamu, serikali imefanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya 2014. Baada ya mapitio hayo, imeidhinisha mageuzi makubwa ya sera ya elimu inaitwa Sera ya Elimu na Mafunzo ya 2014 toleo la 2023. Ni mageuzi makubwa kupata kutokea katika historia ya nchi yetu. Yanafanya mageuzi katika mitaala na mifumo ya elimu yetu, na mageuzi haya yanaanza elimu ya awali yatakwenda mpaka vyuo vikuu. Tayari tumeanza utekelezaji wa mageuzi haya kwa utaratibu, kwa awamu, kwa kuanza na elimu ya awali darasa la tatu, kidato cha kwanza kwa mkondo wa elimu ya amali, tutaanza na kidato cha tano kwa wale ambao watachaguliwa kwenda kidato cha tano sasa hivi na wale wanafanya mafunzo ya ualimu. Lakini mageuzi haya yataendelea, kapeti hili litafunguliwa mpaka lifikie madarasa yote na ngazi zote za elimu. Na lengo la mageuzi haya kama alivyoagiza rais wetu ni kuhakikisha kwamba tunaboresha tunaongeza ubora wa elimu yetu. Namba moja, ubora wa elimu yetu. Namba mbili, kuhakikisha kwamba tunaleta ujuzi katika elimu kwa kuandaa vijana wetu wawe tayari zaidi baada ya elimu yao kuendesha maisha yao ama kwa kujiajiri au kwa kuajiriwa ndani ya nchi yetu na hata nje ya nchi yetu. Vile vile serikali inaendelea kutoa, kama alivyosema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mkuu wa mkoa, kwamba inaendelea kutoa ruzuku kwenye sekta ya elimu kama ada, inawalipia wanafunzi wote ada katika shule kwa kila mwezi, inalipa takriban bilioni 33.3 katika shule zote za msingi na sekondari hapa nchini. Tangu katika kipindi cha mwaka wa fedha 2020 2021 hadi 2023 serikali imetoa jumla ya shilingi trilioni 1.41 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu kwa shule za elimu ya awali, msingi na sekondari katika maeneo yote. Na mwaka huu tunavyoenda nao, tunaanza ujenzi wa shule mpya za ufundi kama Tanga School, shule 100 kwa nchi nzima na vifaa bora kabisa kwa kuandaa mafunzo ya amali nyanja ya ufundi, kwa sababu mafunzo ya amali ni amali.
Ni mafunzo ya ufundi na ufundi stadi. Tanga Tech ni mafunzo ya amali nyanja ya ufundi. Moshi Tech ni mafunzo ya amali nyanja ya ufundi. Tunajenga shule 100 mpya nchi nzima ya mafunzo ya amali nyanja ya ufundi, na kazi hiyo inaendelea, ukiacha kazi ya kujenga shule mpya ambazo serikali hii ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikiendelea nayo. Sambamba na juhudi hizo, katika ngazi za vyuo vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, serikali imekamilisha ujenzi wa vyuo 29 tayari, 25 vya wilaya na 4 vya mkoa vya Simiyu, Geita, Njombe na Rukwa. Na vile vile tunakamilisha chuo kingine cha mkoa wa Songwe na shule nyingine 64 katika wilaya ambazo mpaka sasa hivi hazina vyuo vya VETA. Serikali imeongeza udahili katika vyuo vya ufundi stadi kutoka na chuo 171,581 kwa mwaka 2022/23 hadi wanachuo 235,804 kwa mwaka wa 2023/24. Na kama mnavyofahamu, serikali imeanza sasa kutoa mikopo kwa baadhi ya fani za elimu ya kati katika kiwango cha diploma, kama ambavyo mwongozo utakaozindua leo utaeleza utakavyofanya. Kadhalika, serikali hii ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeanzisha scholarship maalum, na ili wanafunzi ningependa mlisikie. Wanafunzi oye! Elimu oye! Wengine wasi elimu oye! Tanga oye! Samia oye! Wanafunzi oye! Tumeanzisha elimu kupitia scholarship ya Samia. Maanake nini kwa wanafunzi hapa? Kwamba kama wewe ni mwanafunzi unasoma masomo ya sayansi, ukienda form 5 na form 6 kusoma masomo ya sayansi ukafaulu kati ya wanafunzi bora 600 700 hapa nchini, tukikuweka kwenye ranki mwanafunzi wa kwanza mpaka 640 mpaka 700, wanafunzi hao wakiamua kusoma vyuo vya ndani Tanzania kwenye nyanja za sayansi, uhandisi, elimu tiba, ICT ya TEHAMA au hisabati, wanafunzi hao watasomeshwa kwa 100% na serikali, sio mikopo, sio mikopo. Serikali itakulipia gharama zote za kujikimu, za chakula, za mabweni, vifaa vya elimu mpaka umalize kusoma, ili mradi uendelee kufanya vizuri wakati ukiwa katika vyuo ambavyo unavisoma. Narudia tena, na hii inaitwa Samia Scholarship. Rais wetu alituagiza, alisema tangu tuanze cost sharing kwamba wakachangie elimu, kama hana uwezo tuwape mikopo. Aliagiza, nataka tuendeleze sayansi hapa nchini, tuendeleze teknolojia kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi imeagiza. Akaagiza zitengwe fedha kwa ajili ya kuwasomesha vijana waliofanya vizuri sana, endapo watakwenda vyuo vikuu kuendelea kusoma masomo ya sayansi, uhandisi, elimu tiba, TEHAMA au hisabati, wasomeshwe na serikali 100%, wapewe fedha za kujikimu, wasaidiwe fedha za chakula, mabweni, vifaa vya kusomea, gharama zote mpaka wamalize shule vyuo vikuu, endapo wataendelea kufanya vizuri. Agizo la rais wetu tulipeleka bungeni, likapita. Management ya wizara ikasema hakuna scholarship ambayo haina jina. Kule Edinburgh sasa hivi kuna scholarship ya Mwalimu Nyerere, ukienda vyuo vingine kuna scholarship ya Museveni, ya Mandela na kadhalika. Tukasema hii kwa sababu ni agizo la rais wetu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inajichukulia mamlaka ya kuita Samia Scholarship na wala hakumuomba ruhusa, lakini watu wamefurahia sana, naamini hata tukataza inaitwa Samia Scholarship. Samia oye! Samia oye! Leo tutazindua mwongozo wa kuexpand Samia Scholarship kwa wale wanaenda kusomea elimu ya nuclear. Itakuwa ni Samia Extended Scholarship kwenda nje ya nchi kusoma elimu ya nuclear kama alivyosoma Profesa Kondoro.
Wataalamu hawa wanaisha sasa hivi, lakini kupitia juhudi za serikali ya awamu ya sita ya rais wetu, sasa tutaendelea kutoa scholarship na tutaongeza madirisha ya scholarship kwa wale wanaenda kusoma nje kama ambavyo mwongozo utajieleza. Zaidi ya hilo, serikali itatoa tuzo na imeanza kutoa tuzo kwa wanasayansi wahadhiri wa vyuo vikuu, wahandisi wanaofanya elimu tiba, wanaosoma masomo ya sayansi, ambao wanafanya tafiti nzuri zikakubaliwa kwenye majarida ya hali ya juu sana, kuchapishwa ili dunia iyasome. Kila mwanasayansi wanaofanya hivyo, kwa kila chapisho moja tunatoa shilingi milioni 50. Wakati wa kilele cha maonyesho haya, wale wahadhiri waliofanikiwa kushinda tuzo hii watakabidhiwa rasmi tuzo hii hapa Tanga, ikiwa namna nyingine ya kuchochea maendeleo ya sayansi na teknolojia hapa nchini. Na kupitia mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi, pamoja na kuboresha miundombinu, kuongeza matumizi ya teknolojia za kidijitali na kufadhili masomo ya muda mfupi na mrefu kwa wanataaluma wa vyuo nufaika, serikali imeanza mchakato wa kujenga kampasi 15 zitakazojikita zaidi katika programu za ujuzi, yani competence based program, yani kutoa vocationalized degree. Na ningependa kurudia tena ombi la wabunge wa Tanga, kuanzia Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Mheshimiwa Husna Sekiboko na wabunge wengine wote wa Tanga. Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameidhinisha kujenga kampasi ya Chuo Kikuu cha Mzumbe hapa Tanga, na ujenzi unaanza. Tunaamini utasimamiwa vizuri sana na mkuu wetu wa mkoa mahiri hapa Tanga, ili kiweze kuanza kuchukua wanafunzi mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo Tanga itakuwa na kampasi ya chuo kikuu na kitakuwa ni Chuo Kikuu cha Mzumbe, na mkuu wa mkoa wa Tanga ana haraka, anataka kitu Chuo Kikuu cha Tanga. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kitalelewa na Chuo Kikuu cha Mzumbe kwanza. Baada ya hapo, kupitia taratibu za vyuo, tunaamini tutakwenda ngazi ya juu zaidi, lakini kwa sasa hivi itakuwa ni kampasi ya Chuo Kikuu cha Tanga. Na maua kwa wabunge wote wa mkoa wa Tanga kwa kupigania mkoa wao. Nakumbuka mwenyekiti wetu wa chama tulipokuwa Pangani, Mheshimiwa Aweso alivyosema, na wabunge wote wa Tanga wanasema haijalishi kinajengwa wapi, ijengwe tu katika mkoa wa Tanga. Kwa kweli wabunge wa Tanga wana mshikamano na solidarity nzuri sana ya kupigiwa mfano. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ili kuimarisha uwezo na mchango wa sayansi, teknolojia na ubunifu, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imetekeleza na inaendelea kutekeleza afua na mikakati mbalimbali, ikiwepo kwa kuanzia 2019 mpaka 2024 serikali imewezesha bunifu 42 kufikia hatua ya kubiasharishwa. Na hili ni vizuri niseme kwa sababu nasoma kwenye mitandao kwamba serikali haiwashiki mkono watu wanaobuni vitu mbalimbali. Serikali imeweza kupitia mashindano ya MAKISATI na afua nyingine kuibua bunifu 42 na zimefikia hatua ya kubiasharishwa, yaani kuingia sokoni kwa bidhaa ama huduma ambayo inanunuliwa na waliobuni kujipatia fedha. Mifano ya bunifu ambazo zimefikia hatua ya kubiasharishwa ni pamoja na mita ya Kuhimiza mwenendo mzuri. Mwenendo mzuri ni watoto kukaa shuleni na kumaliza masomo yao. Tunalo tatizo la school dropout ambalo tunalifanyia utafiti na tunalifanyia kazi. Tuna tatizo la mabinti kupata ujauzito wakati wanasoma, wanaacha kusoma. Sasa hivi tunawarudisha shuleni. Tunaendelea kupitia mkakati huu, tumepita Tanga, tumepita Lindi na mikoa mbalimbali kuangalia namna bora ya kuwarudisha shuleni, lakini tungependa kwa namna yoyote ile wasipate ujauzito. Wakipata ujauzito hatutaki waadhibiwe maisha yao milele na milele kwa kunyimwa elimu. Tunawarudisha, sio kuhimiza waendelee, tunawarudisha, lakini kusema kwamba bado serikali inapenda kila mtoto asome, asibaki nyuma. Maelekezo ya rais wetu ni kwamba msimwache mtoto yoyote, wavulana kwa wasichana, kwa sababu yoyote wasiache kwenda shule, na kwa sera mpya ikifika 2027 hutoacha shule mpaka ufikishe miaka 16. Na waombeni wasanii, na waombeni sana, mna uwezo mkubwa, mnafikia Watanzania wengi, mnapendwa sana. Hata mimi nawasikiliza kweli kweli.
Naweza nikaimba na nyimbo zenu nyingine hapa, la sauti langu bovu tu. Imbeni na nyimbo za kuhimiza vijana hawa wakae shuleni, wasome, wasikatishwe tamaa kirahisi, wamalize masomo yao. Mabinti wasome, wamepata ujauzito warudi shuleni, lakini kubwa wajitahidi kukwepa kupata ujauzito wakati wanasoma. Lakini tunaomba muhimize, msaidiane na serikali kuhimiza, sote tupige vita dhidi ya ukatili wa kijinsia na ukatili wa aina yoyote dhidi ya watoto, hasa dhidi ya mabinti zetu. Kuna adhabu kubwa sana ya wewe kutembea na wanafunzi wa shule. Wasanii mkilisema hilo mtatusaidia kupunguza. Adhabu ni kubwa. Himizeni sisi wote, wazazi, wanafunzi, jamii, tuwasake wanaotembea na wanafunzi, tuwachukulie hatua. Sote tukumbuke tuna wajibu wa kuwalinda watoto wetu mpaka wamalize shule. Kila mmoja ajiulize, angekuwa binti yako ungefikiriaje? Lakini naamini tutaenda pamoja na katibu mkuu. Na kushukuru sana kwa kualika hawa na hasa wazao wa Tanga. Hawa majina najua wanatoka Pangani, sijui mganga anatoka wapi, lakini wote wakazi wa Tanga. Mrisho Mpoto hata sijui unatoka wapi, najua ni Mtanzania tu. Tushikamane katika hili. Baada ya kusema hayo, ninaomba niwapongeze tena wote walioshiriki katika maandalizi haya na kwa kushiriki, na natamka sasa kwamba maadhimisho haya ya kitaifa ya elimu, ujuzi na ubunifu mwaka 2024 yamezinduliwa rasmi na tunasubiri kwa hamu kubwa kilele cha maadhimisho haya tarehe 31 mwezi wa. Asanteni sana kwa
Banfia, makofi mengi. Watu wa TAIC wanakwenda kutoa udhamini juu ya mafunzo ya mionzi. Naam, anakabidhiwa sasa pale Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Naibu Katibu Mkuu anasogea. Profesa Caroline Nombo yuko hapo pia, anashika mkasi sasa. Wanajipanga vizuri ili tupate picha nzuri. Ehe, moja, mbili, tatu. Makofi mengi sana. Makofi tena mengi na vigelegele. Makofi mengi tena na vigelegele. Zoezi la uzinduzi limekamilika. Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na taadhima, naomba ubaki hapo Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, tunamwomba asiondoke hapo. Kuna kijana mwanafunzi kutoka Chuo cha Sanaa Bagamoyo ameandaa zawadi maalum kwa ajili yako Mheshimiwa Waziri. Hii ni picha ya kuchora pamoja na video inayoonyesha kazi ya sanaa kuwa ni sehemu ya amali inayofundishwa kwa chachu ya maendeleo. Kijana huyu tayari kwa kukukabidhi baada ya kumaliza maongezi hayo. Narudia tena, Mheshimiwa Waziri wetu wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, tunaye kijana kutoka Chuo cha Sanaa Bagamoyo. Huyu amekuandalia zawadi maalum. Ameandaa picha ya kuchora pamoja na video inayoonyesha kazi ya sanaa kuwa sehemu ya amali inayoweza kufundishwa kwa chachu ya maendeleo. Kwa heshima na taadhima, kijana, sogea ukamkabidhi Mheshimiwa Waziri zawadi yako. Huyu ametoka Bagamoyo, amesikia huko hapa, akaamua kuja kukuletea zawadi hii. Makofi mengi, makofi tena mengi. Hiyo picha ya kuchora hiyo. Alafu muigeuze waweze kuona. Umeiona picha hiyo? Amepatia hajapatia? Amepatia hajapatia? Piga makofi mengi. Huo ndio ubunifu wenye gumza ubunifu
Hakikisha unawahi mapema
Kuanzia sasa katika kiwanja hiki cha Tanga, watu ni wengi, lakini pia ubunifu ni mwingi, kama vile ambavyo mnavyoona serikali iko hapa, wananchi wa Tanga wote mnatakiwa kujitokeza.
Asante. Ama kwa hakika. Na ile video sasa utaiwasilisha kwa njia gani? Niliambiwa una video. Utafanya utaratibu basi utaiwasilisha kwake. Asante sana. Tunawashukuru vyema na taadhima, turejee meza kuu. Anapewa zawadi na viongozi hapa, ndio anapewa maua yake haya. Aliposikia tu waziri wa elimu yuko Tanga, akasafiri kutoka Bagamoyo. Asante sana, pongezi kwake kijana, ameonyesha kipaji cha hali ya juu. Sasa zoezi linalofuata kwa haraka haraka ni picha za kumbukumbu. Anza na viongozi walioko meza kuu, lakini.